Chefondo Malone, pasi ya chini huku kwake Musa Kamara, anaamua kucheza na Chamou Karaboue sasa, bado yuko na mali, piga ndani hapa kwake Augustine Okejepha, pembeni huku kwake Mohamed Hussein, huku kwake Mohamed Hussein Zimbwe. Mali imekuwa ni ndefu kwelikweli na ameshindwa kufika kwa wakati pale Mohamed Hussein Zimbwe. Kwenda kurusha sasa haraka haraka, Gamal rusha ndani, rudisha tena Gamal, mali anaiondosha mali kule, hataki mzaha, anaupiga kwa mtungi Mavambo, kataa tena Okejepha, Kibu Dennis Prosper anachukua Kibu, piga shuti kule, alikataa tena Baraka Mtui, anaondosha kule Mpoki Mwakinyuke, chukua Shomari Kapombe, Ngoma Fabrice Ngoma, Shomari Kapombe tena, piga ndani hapa kwake Mavambo, anapoteza mali. Leonel Ateba naye anapoteza, anaondosha katika hatari kule tena Baraka Mtui anaipiga ndefu huku anatokea mlinda mlango Musa Kamara Pimpin kuna kukamata mpira pale, anajianzishia mwenyewe taratibu, toa pasi tamu pale kwake Fabrice Luamba Ngoma, pembeni kwake Chamou Karaboue, piga juu hapa kwake Augustine Okejepha, anainyanyua mali juu akimtafuta Mohamed Hussein Zimbwe, imefika, mwaga maji ndani, Usimba ana haha kweli kweli, anaipiga mali juu juu huku wanakataa tena nyuma huku katika safu ya ulinzi, anachukua tena mpira pale Charles Ahoua kwake Shomari Kapombe, anayacha juu tena Shomari kule, anapotea Mukwala kwa kupoteza pasi yake ya kwanza toka afike uwanjani. Mpira wa kurusha kuelekea katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Bado nakukumbusha kama unahitaji kumiliki kiwanja chako pale Kiluvya, Kibaha, Mbagala na Bagamoyo, vinapatikana kwa Bosquezi. Kiluvya na Kibaha ni 1,500,000, Mbagala kuanzia 800,000 pamoja na Bagamoyo, na unaweza kulipa kwa awamu awamu. Kumbuka usilipie kiwanja kabla hujafika katika ofisi za Bosquezi ambao ziko pale Kibaha stendi ya Loliondo, ziko Bunju B stendi, vile vile ziko Tabata Relini na kule Mbagala. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kupigia namba 0786 1927 79. Kumbuka ukipeleka mteja basi utapata shilingi 50,000 ya maji. Kwa hiyo unaweza ukawa dalali pia. Haya, anachukua sasa mali Simba, anambabatiza mtu huko alikuwa kutoa mpira pale Gamal mara baada ya kubabatizwa na Kibu Dennis Prosper, kwenda kurusha Kibu Dennis Prosper juu, anapotea kule Mavambo. Mali iko katika mchezo hatari kule kwa kuondosha kule Mpoki Mwakinyuke, control vizuri katikati ya uwanja, piga juu huku Hassan, wanaondoka taratibu sasa. Seif Karie anaipiga ndefu kwake Ismaili Mgunda, Ismaili Mgunda, Ismaili Mgunda, Mgunda Ismaili yuko na mali, Mgunda Ismail anawekwa chini, mwamuzi anasema hapana, mali iendelee kupigwa. Mavambo ababatizwa, wanachukua mali yao tena hapa Mashujaa. Wanaopiga mzuri Mashujaa, nipe nikupe raha tupate, piga shuti huko kuna kutoka nje, mpira pale inakuwa ni goal kick. Kuna kuanzisha sasa Musa Kamara Pimpin, dakika 66, Mashujaa dhidi ya Simba, wao 0 sisi bila, utajua ujui. Haya, kwa kilazimisha kupita kwa nguvu kwelikweli Ismail Mgunda, lakini mambo yakawa tofauti, na pindi ambapo anakutana Ismail Mgunda na Chamou Karaboue, basi shughuli inakuwa kubwa. Haya, boli inaendelea. Ateba anakubali kula dari hapa Ateba chini ya kijana mdogo Yusuf Dunia, piga pasi ndani kwake Ahoua Charles, anapoteza mali kwake Mohamed Hussein Zimbwe, Augustine Okejepha juu kule kwake Mavambo Fernandez, kwake Shomari Kapombe, Mavambo Fernandez, Mavambo piga pasi ya ndani huku inapotea, wanaondoka taratibu sasa vijana wa Mashujaa, babatiza tena kwa Mavambo, lakini anaambiwa tayari mpira ule pale aliunawa Fernandez Debora, namna yoyote ile ambayo unaweza ukamuita. Wakati huo kocha mkuu wekundu wa Msimbazi Simba Fadlu Davids haamini kinachotokea. Dakika ya 67 ile jioni jioni ndio inakaribia, kama ni saa 9 hivi alasiri ndio hii tunaitafuta saa 10 10 11. Kwa hiyo kama hujatimiza yale ambayo ulikuwa unahitaji kuyafanya kwa kutwa nzima, haya sijui kama yatawezekana pale ambapo dakika sabakia zile za lala salama. Boli bado inapigwa pale Tanganyika. Hapana shaka yote mashabiki wa Simba wanashangaa hiki kinachotokea, na nilikwambia awali kwamba ni moja kati ya viwanja vigumu sana kwa mnyama Wanakumbuka mechi ya mwisho dhidi ya Mashujaa hapa ilikuwa ni michuano ya FA msimu uliomalizika, na walisukumwa nje ya michuano ile kwa mikwaju ya penalty. Mashabiki wakahuzunika sana. Leo kinatokea kile, ni swali ambalo tuliuliza, lakini mpaka sasa halina majibu. Shomari Kapombe anamwaga maji ndani huku hatari kwenda kwa Chepro pale, Mohamed Hussein Zimbwe anaacha tena kwa hawa, anakataliwa, wanachukua tena Mashujaa. Haji pembeni huku kwa Seif Karie, chezewa madhambi Seif Karie yuko chini pale akilalama, akihitaji basi angalau walau. Tayari kuna tukio limefanyika ndivyo sivyo, namna ambavyo mpira umerushwa, amekosea Gamal, hakurusha inavyostahili. Haya, Debora Fernandez Mavambo, Awesu Awesu, Debora Fernandez Mavambo juu kule alikosimama uzuri kabisa Chefondo Malone, Malone Chefondo na mpira kwake Shomari Kapombe, Malone Chefondo tena kwa mara nyingine, Chefondo Malone yuko na mali akipiga ndani hapa kwake Kibu Dennis, ni Awesu, inapigwa pembeni huku kwake Jean Charles Ahoua, Jean Charles Ahoua anaimwaga maji ndani huku, ana control hatari kwa control tena uzuri pale Yusuf Dunia, kwa kutoa mpira nje kule, ilikuwa hatari kweli kweli. Yusuf Dunia kijana ambaye amechafuka kweli kweli, jezi yake imechafuka kweli kweli, anahitaji kwenda kufuliwa uzuri nyumbani na yule ambaye anaishi naye si mtu mwingine, yule ndo anastahili kufua. Haya, kuna kurusha haraka haraka, hatari! Ilikuwa ni shambulizi la hatari kwa Simba, ilipigwa pasi fupi fupi mbili tu kutoka kwa Kibu Dennis Prosper, akipiga pasi ya ndani kwa Awesu Awesu, Awesu Awesu akapoteza balance ndani ya 18, lakini akatoa pasi pia fupi kwa Kibu Dennis Prosper, Kibu akapiga kama anaua nyoka, mpira ukaenda nje ule. Haya, kuna kuanzisha mpira ule pale, kadi ya njano ya kwanza inatolewa kwa Eric Johora, anaonekana kama anapoteza muda. Dakika ya 84, mnyama Simba anatepeta, mnyama Simba analoa ndembe ndembe, mnyama Simba anatahayari katika mbuga za wanyama Mikumi, anashindwa kutamba dhidi ya Mashujaa. Itakuwa hivi kama ambavyo nasema mimi sijui, ngoja tuone. Mali inawekwa chini tena, inapigwa kuelekea katika lango la wekundu wa Msimbazi Simba. Pana ni Mashujaa, na Simba hawana muda, wako haraka mno. Mashujaa wako na muda mwingi hata wakupiga story, naweza mkapiga story mbili tatu. Boli inatembea kwa upande wa timu zote mbili. Mashujaa si wanyonge na Simba waoneshi unyonge. Hii ndio wanachukua sasa mpira Simba. Augustine Okejepha, Fernandez, Debora, Mavambo, ni mtu mmoja wa msikilizaji. Fernandez, Debora, Mavambo bado yuko na mpira. Anachukua Augustine Okejepha katikati ya uwanja, pembeni kwake Charles Ahoua, Awesu Juma Awesu, Awesu chini kwake Jean Charles Ahoua, chukua tena mali ile pale Okejepha, Augustine Okejepha, Chefondo Malone juu kwake Shomari Kapombe, mwaga maji ndani huku hatari ile pale sasa, hatari ya mwisho huko kwake Jean Charles Ahoua, atafanya nini Jean Charles Ahoua? Piga nje mpira ule pale, na yeye mwenyewe anasikitika kwa kile ambacho amekifanya. Aliukabidhi ule mpira lakini ukashindwa kukatika, ukashindwa kutii kile ambacho alikuwa anakihitaji, ukaenda nje. Lakini kwa anatazama tu pale Eric Johora, hakukuwa na namna ya kufanya. Kuna kitu nataka niseme lakini naogopa. Kuna kitu nataka kusema lakini naogopa. Acha niseme. Acha niseme. Bado pengo la Clatous Chota Chama Simba linaonekana. Bado pengo la Clatous Chota Chama Simba linaonekana. Hakuna mnyumbulifu katika eneo la mwisho. Hakuna mnyumbulifu. Hakuna mchezaji anaweza kasema naamua na wachukua watatu wanne alafu naweka kwenye nyavu. Hakuna. Hakuna. Haya, Jean Charles Ahoua yuko na mali, bado anageuka kushoto na kulia, piga pasi ya ndani huku kwake Valentino, anasukuma, ameenda chini, mwamuzi asema ni madhambi. Kuna kuanzisha mpira haraka haraka sasa, Simba hawana muda wa kupoteza. Chamou Karaboue anzisha haraka haraka kwake Chefondo Malone, chukua mali nzuri kabisa kule juu Chefondo Malone. Malone Chefondo, dakika 4 zimeondoka, wanakataliwa tena kule na Mpoki Mwakinyuke, ana control mali huko Ali Nasr anakataliwa tena pale na Debora. Awesu Awesu Penyeza pasi ile hatari! Tayari kwa kuondosha mpira katika hatari pale, msikilizaji, wanaamka huko katika benchi wachezaji, mashabiki jukwaani, makocha wote wanaamka, Mashujaa wanashangilia kwa nguvu kweli kweli. Ilikuwa ni hatari kweli kweli. Musa Pimpi Kamara haamini kinachotokea na yeye. Ilikuwa ni hatari kweli kweli. Katika hatari zote zilizotokea dakika zote 90, hii ni hatari bab kubwa. Yuko chini Eric Johora akigangwa gangwa, ilipigwa pasi ya kupenyeza na Awesu Awesu ikamkuta utamu kweli kweli. Valentino yule aliubetua ule mpira uzuri, lakini ukamkuta Kibu Dennis Prosper, na Kibu Dennis Prosper alikuwa amezongwa na walinzi wawili, akashindwa kufanya mambo mengi mazuri, naye alipoteza direction, na hivyo mpira ukabaki unagaagaa pale, hauna pa kwenda. Akatokea nahodha Baraka Mtui akauosha katika hatari. Yule aliubetua ule mpira uzuri, lakini ukamkuta Kibu Dennis Prosper, na Kibu Dennis Prosper alikuwa amezongwa na walinzi wawili, akashindwa kufanya mambo mengi mazuri, naye alipoteza direction, na hivyo mpira ukabaki unagaagaa pale, hauna pa kwenda. Akatokea nahodha Baraka Mtui akauosha katika hatari. Wote waliamka, wote waliamka, wote Mashujaa waliamka, sijui Simba, lakini Mashujaa wote waliamka. Dakika ya 5, wakati nakukumbusha tena kwa mara ya mwisho, kama unahitaji kumiliki kiwanja Kiluvya, Kibaha, Mbagala, Bagamoyo, basi nenda kamuone Bosquezi, yeye atakupatia kiwanja kilicho bora kuanzia shilingi 800,000. Unaweza kumiliki kiwanja, lipa mdogo mdogo, unaweza kulipa 200,000 300,000 ukapewa hati kabisa, na huduma zote za kijamii zinapatikana katika viwanja vyote ambavyo uko navyo Bosquezi. Unaweza kumpigia simu 0786 1927 79, 0786 1927 79. Kumbuka, usinunue kiwanja kwa mtu yoyote pasipo kufika ofisi zao zilizopo pale stendi ya Loliondo, Kibaha, Bunju B stendi, ama Tabata Relini na kule Mbagala. Haya, dakika zile 6 zimepotea. Sasa tunasubiri kudra za mwamuzi Chefondo Malone. Chefondo Malone Awesu Awesu. Awesu Awesu amechukua mali kibabe kweli kweli. Anaichapa kofi pembeni huku kwake Valentino Noma, anapita Noma Valentino kwenda kuchezewa pale ndivyo sivyo, lakini nini? Mwamuzi anasema ni kona. Anapata kona Simba dakika ya lala salama. Bila bila. Anakwenda kuanzisha kona fupi, jaza maji ndani huko na kuondosha mpira pale. Pata kona nyingine Simba. Mwamuzi anataka kumaliza kipenga kile. Bado hajaamua. Kona Awesu Awesu nyuma ya mpira. Awesu Awesu nyuma ya mpira. Akwenda kupiga kona ndani kule. Wanasema kazi ya watoto usimpe mkubwa. Usimwagize mtoto dukani na shilingi 10,000 nyekundu. Hii ni fedha ambayo anaweza kuishika watu wazima kuanzia miaka 18 na kuendelea. Ule ugumu wa wekundu wa Msimbazi Simba uliokuwa ukisimwa unapatikana katika uwanja huu wa Lake Tanganyika umekwenda kukatwa ngebe zote na Chefondo Malone. Chefondo Malone amekwenda kukata ngebe zile za hatari zote ambazo Simba wamekuwa wakizifanya katika uwanja huu wa Lake Tanganyika, na wamekwenda kupata Simba dakika za jioni goli, mpira wa kona uliochungwa uzuri kabisa na Awesu Awesu akaenda kutia katika nyavu zake, mchezaji ambaye alikwenda juu kweli kweli, Bruno Fernandes Mavambo alikwenda juu kweli kweli, alikwenda juu kweli kweli, kwa kona kupangusa mpira ule pale. Ya ni Mukwala yule. Hizi nywele ambazo wanazo wachezaji wa Simba zinachanganya kweli kweli. Ni Mukwala Steven yule alikwenda juu kweli kweli, alikwenda juu kweli kweli. Steven Mukwala kwenda juu kule, akaupangusa kwa kichwa kwa mbali hivi, akaenda kuipatia Simba bao pekee.
Dakika ya 96 jioni Simba anapata bao katika uwanja wa Lake Tanganyika, labda iliandikwa hivyo. Mukwala Steven akitokea bench amekwenda kufanya bao kusoma 1-0. Wakati huo wamekasirika kwelikweli. Mpoki Mwakinyuke amemfuata mwamuzi wa kati line 2 akienda kumrushia maneno kumwambia kulikoni, amechezesha mpira mpaka saizi, ulitakiwa kumalizika mapema tu. Wamekwenda kuanzisha mpira haraka haraka sasa Mashujaa. Wakati huo dakika 90 za mchezo zimetamatika, msikilizaji wa Bongo FM Radio popote ulipo Dar es Salaam na duniani, mashabiki wanatahamaki, wachezaji na benchi la ufundi wote wameingia uwanjani, wanaenda kumzonga mwamuzi. Wachezaji wa benchi la ufundi wote wametahamaki, wanaenda ndani kumzonga mwamuzi. Hakuridhishwa na hiki ambacho kimetokea. Ilikuwa ni machozi, jasho na damu kwa mnyama Simba hapa Lake Tanganyika. Wapo ambao wamekaa chini hawaamini kile ambacho kimetokea. Mlinzi wa kulia wa Mashujaa Gamal bado yuko chini, lakini wekundu wa Msimbazi Simba wakiendelea kupongezana kwa kile ambacho kimetokea. Lakini afisa habari wa Simba Ahmed Ally naye anashangaa kilichotokea, manake ilikuwa ni jioni jioni kwelikweli. Mlinda mlango Eric Johora bado amekuwa na taharuki kubwa kwelikweli, lakini Awesu Awesu anaonyesha kwamba huu ni ungwana tu na mchezo wa mpira wa miguu umetawaliwa na fair play. Anakwenda kumwamsha pale alipokuwa ameegemea ule mlingoti, licha ya kuwa aliwabania muda mrefu kwelikweli. Simba 1, Mashujaa hawajapata kitu. Na hapa ni Lake Tanganyika Kigoma. Mimi ni Francis Noel Mhando, nikutakie jioni njema mpaka wakati mwingine. Bye bye.